Naam, hapa ni katika mtaa wa mita 200 kata Ngarenaro ndani ya jiji la Arusha, katika baa inayojulikana kama Silent Night Resort, ambapo kijana Elibariki Tarimo alizikwa, na kama unakumbuka kifo chake kilizusha taharuki, lakini serikali imeweza kuingilia kati na kuamua baa ile ibomolewe na ifanywe kuwa eneo maalum kwa ajili ya makaburi ya familia. Siku ya leo likiwa linafanyika tukio hilo la kubomoa baa hiyo, Kiswahili TV tumefika na tumezungumza na mwenyekiti wa eneo hilo pamoja na majirani. Karibu na twende ukawasikilize.
Kwa majina yangu naitwa Winston Samuel Liza, na mwenyekiti wa mtaa mita 200 kata Ngarenaro. Tuko hapa kwenye tukio la alipozikwa Elibariki, ambako tulitoa maelekezo kama serikali eneo hili livunjwe, hii sehemu ya biashara ya baa iondoke, isifanyike, na hapa kwenye makaburi paheshimiwe, hakutafanyika tena biashara awaye yote. Ndio maana niko leo hapa kwa ajili ya kuhakikisha eneo hili linabomolewa na linakaa katika usalama, kwamba ni sehemu ya makaburi yataheshimiwa, kwamba kuna mahali ni mahali ambako pamesitiriwa wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki.
Wewe kama mwenyekiti pia na wananchi, tukio kama hili limeumiza kiasi gani?
Swala hili limeumiza jamii yote kwa sababu ilileta taharuki, kwa sababu watu wa mtaa, wananchi wa mtaa Sinoni walipokuja hapa kuja kukuta eneo ambalo amezikwa Bariki walisikitika sana, kwa sababu ilibomolewa eneo na ngali baba yake ana maeneo makubwa ya kuweza kuzikwa, akaja kuzikwa sehemu ambayo kama ni uchochoro. Ndivyo ilileta taharuki, ikaleta tatizo la wananchi kutoka Sinoni wakaanza kupiga mawe na kufanya fujo na kuvunja kila mahali. Kwa hiyo tukasimamia kwamba eneo hili litaheshimiwa, hii biashara ya baa itaondolewa hapa kama serikali. Ndio maana leo tuko hapa tunasimamia zoezi hili linabomolewa eneo hili kwa ajili ya kuondoa hii sehemu ya biashara ya baa ife.
Tukio la kubomoa hii biashara ya baa na kufanya sehemu maalum kwa ajili ya makaburi, ni serikali mmekubalia, mmeamua hivyo au mlishirikiana na familia?
Tulishirikishana na familia na ndio wanafanya leo, sio sisi tunafanya, sisi tunasimamia kama serikali tu, wao ndio familia tulielekeza hivyo na wakafanya, nao ndio walimtafuta mafundi ambao wanafanya kazi hii.
Okay. Fujo zilizotokea hapa zimeleta madhara yoyote labda kwa wananchi wako hapa mtaani?
Ni taharuki tulileta kwa sababu hakuna mtu aliyeumizwa kwenye taharuki ile, hakuna mtu aliyepigwa jiwe isipokuwa tu ni hizi eneo ile ambalo lilipiga tu mawe, lakini hakuna mtu alipata shida kwa kuhusiana na swala la vurugu iliyotokea siku ya maziko.
Nilifahamu pengine labda kabla ya Bariki kuja kuzikwa hapa kulikuwa kuna kaburi lingine kabla ya tukio la juzi.
Kulikuwa na kaburi lingine la ndugu yake na Bariki ambaye alikuwa anaitwa kwa majina yake sikumbuki vizuri, alikuwa anaitwa kama aitwa Eriki, ambaye alizikwa, ambaye ilifanyika eneo hili lilifanyika kama store, ilifanywa kama ngazi makaburi. Ndio ilileta taharuki kwa wale wananchi ambao walikuja kutoka Sinoni. Ndio ilileta shida yote kwamba eneo la kaburi limefanywa kama ni sehemu ya jiko na kama step ya kupandia.
Mwenyekiti, una ushauri gani sasa kwa familia zingine ambazo zimeona tukio kama hili, lakini pia wewe kama kiongozi wa kiserikali, tukio kama hili lisiweze tena kujirudia kwa jamii?
Ni familia ya kukaa kupanga mambo yao, maana familia ikipanga mambo yao wakikubaliana isingeweza kuleta taharuki. Hii imekuja kwa sababu familia haijakaa kupanga mambo yao, ndio maana imeleta taharuki kwamba vikao vikaenda kukaa kwenye vikaenda kukaa polisi, kushauriana na polisi kwamba tufanyeje, ndio maana imeleta haya. Lakini familia zikikaa, ushauri wangu kama kwa wananchi kwamba wakae vizuri, wapange mipango yao vizuri, kwamba endapo Mungu mmoja akitwaliwa, kwamba mipango yao wameweka vizuri. Hii imeleta shida kutokana na familia hii. Baba ya mzee Tarimo, baba alikuwa na wake wanne, mke mmoja ndoa, lakini wengine walikuwepo, ndio ileta taharuki kwamba mtoto huyu na mtoto huyu unakuta hakuna maelewano, ndio ileta shida kwamba wazikwe wapi, ndio ileta shida hii yote. Ni taarifa hiyo tu kwamba kuhakikisha kwamba wananchi, kila mwananchi apange mipango yake vizuri na familia yake, ili kwamba jambo hili kama hili lisiweze kutokea. Manake kwenye misiba yote tulizika, ni hii ni taharuki ya kwanza sasa kuona kwenye maisha, manake paka wananchi waweze kusogezwa na mabomu ya machozi haijawahi kutokea. Hii ni taharuki kutokana na hili ambalo limetokea kwamba sehemu ya makaburi watu wamefanya ni sehemu ya jiko, ndio ilileta shida yote.
Jina langu naitwa Arkad Peter Moshi. Mimi kama jirani naona hatua nzuri kama serikali kusimamia swala hili.
Kuweka kuvunja eneo hili ili eneo liwe wazi. Nampongeza mwenyekiti, amesimamia swala hili linaendelea vizuri. Na hili eneo wamesema kwamba libaki kama eneo la maziko. Kwa hiyo na baa kama hii hapa nimeambiwa kwamba ife moja kwa moja. Naipongeza serikali kwa hilo tu, na usalama umeendelea vizuri. Kama jirani niongee hivyo, nashukuru kwa hilo.